Mbinguni. Sitajitia unajisi chakula cha ufalme, na sitauza urithi wa wokovu anasa za kisasa. Nina uhakika waweza kuniponya, hata usiponiponya sitaabudu masanamu. Naelewa maji na moto vitapita kwenye bonde wa mauti, nina wewe sitaogopa kamwe. Mungu wangu wanishika mkono, wautuliza moyo wangu, sina mashaka, wanibeba mgongoni. Waweza tuma neno la uzima libadilishe yote, hata usiyafanye hayo yote, bado nitaamini. Waweza tuma neno la uzima libadilishe yote, hata usiyafanye hayo yote, bado nitaamini. Sasa naomba kuona miungu thabiti, sitajitia unajisi chakula cha mfalme, na sitauza urithi wa wokovu anasa za kisasa. Nina uhakika waweza kuniponya, hata usiponiponya sitaabudu masanamu. Naelewa maji na moto vitapita kwenye bonde wa mauti, nina wewe sitaogopa kamwe. Mungu wangu wanishika mkono, wautuliza moyo wangu, sina mashaka, wanibeba mgongoni. Waweza tuma neno la uzima libadilishe yote, hata usiyafanye hayo yote, bado nitaamini. Waweza tuma neno la uzima libadilishe yote, hata usiyafanye hayo yote, bado nitaamini. Maji na moto vitapita kwenye bonde wa mauti, nina wewe sitaogopa kamwe. Mungu wangu wanishika mkono, wautuliza moyo wangu, sina mashaka, wanibeba mgongoni. Waweza tuma neno la uzima libadilishe yote, hata usiyafanye hayo yote, bado nitaamini. Waweza tuma neno la uzima libadilishe yote, hata usiyafanye hayo yote, bado nitaamini. Si mara ya kwanza kunitoa katika magumu, ni Mara ya kwanza kunitoa katika magumu. Nina ushuhuda zaidi ya moja, wewe ni mwaminifu. Nina historia maalum, wewe chemchemi ya uzima. Si mara ya kwanza kunitoa katika magumu. Nina ushuhuda zaidi ya moja, wewe ni mwaminifu. Nina historia maalum, wewe ni chemchemi ya uzima. Si mara ya kwanza kunitoa katika magumu. Nina ushuhuda zaidi ya moja, wewe ni mwaminifu. Nina historia maalum, wewe ni chemchemi ya uzima. Naelewa maji ya moto nitapita kwenye uvuli wa mauti, nina wewe sitaogopa kamwe. Mungu wangu wanishika mkono, wautuliza moyo wangu, sina mashaka wanibeba mgongoni. Waweza tuma neno la uzima libadilishe yote. Waweza usiyafanye hayo yote, bado nitaamini. Waweza tuma neno la uzima libadilishe yote. Hata usiyafanye hayo yote, bado nitaamini.
Praise the Lord. That's a wonderful wimbo wa eh? Yaani ukisikiza tu hayo maneno hata sijui, lakini roho inainuliwa, si ndio? Kama uko na historia na Mungu, eh? Unajua mahali amekutoa na mahali amekuwezesha. Praise the Lord. Kila mtu ana historia yake na Mungu, si ndio? Nikikwambia yangu haiwezi fanana na yako, si ndio? So kila mtu historia yake ni kubwa. Praise the Lord. So asubuhi ya leo nimeokoka, Kristo ni Bwana, na namshukuru Mungu kwa wakati huu kuzungumza na watu wake. Bwana Yesu asifiwe, kwa sababu nyinyi si watu hivi hivi, nyinyi ni watu wa Mungu, na Mungu amekuchagua leo hii ukae mahali hapa uweze kusikiza sauti yake inasema ni anakunenea nini. Praise the Lord. So ukifungua moyo wako atafanya mambo yake katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. So ni ibada ya Kiswahili. Namshukuru Pastor kwa kunipa fursa hii kusimama mbele yenu. Sio kila mahali unaweza pewa fursa ya kusimama madhabahuni. Kwa hivyo ni shukrani and thank you, Pastor, because wacha niwaambie, Deliverance Church Living Word Sanctuary has made me grow. Praise the Lord. Imenikuza. Bwana Yesu asifiwe. Na nafikiri nikija hapa si kwa vile I can naweza shuhudia, si kwa vile lakini ni kujitolea pia, si ndio? Lazima ujitolee kutumika, lazima ujitolee Mungu akunenee, lazima ujitolee uwe soja. Soja ni askari. Biblia inasema sisi ni askari, na unajua soldiers wale walio mbele tu, mtu anapoenda kupigana. Nani anakumbuka stori ya David alipoweka Uria, akatuma barua, wekeni Uria huko wapi?
Huko mbele. Ndio afanye nini? Imagine. So Wakristo wengi huogopa kukaa mbele kwa sababu mbele kuna nini? That is the truth. Bwana Yesu asifiwe. Ukisikia pastor anasema kuja hapa, naona wewe unaweza ongoza katika eh? Unasema kila mtu ataangalia vile naongea, kila mtu ataangalia vile natembea, kila mtu ataangalia vile navaa. Uko pale mbele, wewe ndio ehe, wewe ndio kio, wewe ndio bullet ya kwanza inaangukia. So kila mtu, watu wengi hawapendi hiyo, si ndio? So hawa watu wa mbele hapa wape heshima. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wewe hukukubali, umekaa wapi? Huko nyuma, unataka tu kuangalia na wewe ni audience. Unajua audience ndiye anakuanga shabiki, yeye ndiye anachezanga mpira vizuri, si ndio? Mbona hajacheza hivi, hajacheza hivi, huyu brother, huyu elder, mbona hajakuja maombi? Huyu elder, mbona eh? Wewe ni audience, wewe ndio unao. Praise the Lord. Eh? So kila mtu inafaa uwe katika mstari wa mbele. Wewe ndio wa mimi ndio nataka hapo hapo hapo. Eh? Ikiwa kuna kifo inakuja, mimi niwe wa kwanza, ndio hao wengine wawe salama.
Salama.
Haleluya. Eh? Sio rahisi, si ndio? Ni ngumu. Ni neema kubwa. Praise the Lord. Kwa hivyo ninataka tu kuwachangamsha na kuwatia moyo kuwa hapa ni uko mahali pa sawa. Ukitaka kukua utakuwa. Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka kukuzwa kiroho utakuwa. Usikae mtoto unakunywa maziwa wewe kila siku kila siku, wakati wa kula nyama umefika. Bwana Yesu asifiwe. Let's pray. Father, we thank you. We bless your name this morning. Thank you because you're here, Holy Spirit, and you're ministering unto us, O Jehovah God. Speak unto our hearts, Jehovah God. Transform our minds, King of Kings, that as we come out of this place, we are going to be a changed people, a people of a higher level, Jehovah God. Let your grace be upon grace in our life, O Jehovah God. In Jesus' name we pray. Amen. Pigia Yesu makofi. Hii ni ile service hainanga haraka. Hata ikienda mpaka saa 9. Unajua ile ya wazungu inakuanga na haraka nyingi. Eh? Watu wanakimbizana tu na masaa. Eh? So asubuhi ya leo Mungu amenizungumzia na nafikiri anaendelea kunizungumzia. Mimi ninaposoma neno huwa nachangamka. Saa zingine ukinipata nasoma napiga piga kiti pa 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 pa. Yaani ukaona kitu ambacho kinakufurahisha. Saa zingine unasimama unasema, "He, hii mbona sikuwahi iona siku nyingine?" Sijui, lakini huyo ni mimi. Ni mimi. Yaani hili neno ukilisoma kila siku unaona, hii mbona sikuwa nimeona. Roho inapiga piga. Kuna zingine unasoma mpaka roho inakupiga. Pupu, pupu. Kama uko na pressure machine kwa nyumba, hata unataka upime saa hiyo usikie, pressure iko ngapi? Kwa sababu umeona kitu ambacho si kile cha kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Huyo ni mimi, huyo ni mimi ninaposoma neno. Sijui historia yako. Praise the Lord. Wewe ndio unajua unaposoma neno unasoma kivipi. Bwana Yesu asifiwe. Eh? So, yani, I don't know. Praise the Lord. So nataka nisome kwanza kuwakumbusha kile ambacho neno Second Timothy, Timotheo wa pili mlango wa 3 mstari wa 16 hadi 17. Ni neno ambalo tumelisoma, but ni vizuri kujua hili neno la Mungu unapolisoma linakufanyaje? Eh? Kwa nini liliandikwa? Biblia ikaandikwa 66 books. Eh? And it's the best selling book. Praise the Lord. Ndio kitabu kinauzwa sana. Lakini kinauzwa kinawekwa wapi? Kwa mattress, chini ya pillow. Na zile umeota ndoto mbaya unakuja unaweka hapo. Eh? Unakumbuka Sunday unasema ilikuwa wapi? Pale ile bag ya Sunday. Unajua wengine tuko na bag ya Sunday, alafu hiyo bag unaenda ukitoka hapo utaiweka mahali, utaikumbuka tena Sunday asubuhi. Praise the Lord. Eh? Haya tusome. Kila andiko, kila nini?
Andiko lenye pumzi ya Mungu. Kwa hivyo kila andiko limeandikwa lina pumzi ya Mungu, na tunajua bila pumzi unafanya nini?
Unakufa.
Unakufa, si ndio?
Kabisa.
Ukiona ukisikia mtu amekufa, watu wanaendanga wanaangalia kwanza, anapumua, wengine wanaweka kidole wasikie. Ukienda pale hospitali tunaandikanga no respiratory activities, hakuna pumzi katika huu mwili, eh? Alafu tunaweka kwa roho, tunasikia kama inapiga piga, tunasema roho pia haifanyi nini? Haipigi. Alafu tunakudeclare what?
Yes.
Haya, kwa huko hii ni madaktari, hivyo ndio tunafanya hospitali.
Sana.
So Biblia inasema kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho. Kwa hivyo hili andiko linafaa kwa mafundisho, kwa kuwaonya watu makosa yao. Kufanya nini?
Kuwaonya.
Kuwaonya. Hapo unafanya si vizuri, badilika, na tukionywa tunakubali.
Si vizuri. Tunakubali.
Haleluya. Na kwa kuwaongoza. Kwa hivyo neno pia linakuongoza. Likisha kuonya usitembee katika hii njia, enda hivi. Lazima nikuoneshe kule unaenda.
Unaenda.
So alikuonyi tu wachana na hii, linakuonya na linakuongoza na kwa kuwajibisha katika haki, yani inatuweka katika ile haki, righteousness. Unaishi katika maisha ya haki ambayo ni magumu pia, si ndio? Changamoto ni nyingi.
Nyingi.
Bwana Yesu asifiwe.
Eh.
Umemaliza mpaka 17. Najua hii ni Kiswahili. Ili mtu wa Mungu, mtu yupi?
Wa Mungu.
Si wa shetani. Kwa hivyo kuna watu wa shetani.
Wa shetani.
Huyu ni mtu wa nani?
Wa Mungu.
Haya, wewe ni wa nani?
Wa Mungu.
Haya, ili mtu wa Mungu awe nini? Kamili, awe straight. So hatuna zigzag katika maisha ya Mungu. Hakuna kusema leo siku yangu ni panda shuka, sijui my day is just sisi tuko kamili, ili mtu wa Mungu awe kamili katika njia zake, katika fikra zako, uwe nini?
Kamili.
Kamili. Amekamilishwa apate kutenda kila tendo jema, ili uweze kutenda kila kitu unachofanya ni kitu gani chema.
Ndio.
Everything you do is good. Mimi nasema ama ni Biblia? Kwa hivyo bila kusoma hili neno hautaweza kukanyika, hautaweza kuongozwa, utakuwa unafanya tu mambo yako. Praise the Lord. Utakuwa unafanya assumption. Kwa kizungu tunasema bahati, assumption ni tunaweza kusema bahati nasibu, si ndio? Wacha nitembee hapa, hii ndio inakaa nzuri, mama yangu alitembea hapa na ndio niliona alifaulu. Na wewe ukitembea unajipata umefanya nini? Umeanguka. So hili neno ni muhimu, ni pumzi ya Mungu. So kwa hivyo unaposoma neno unatiwa pumzi, you get life, yaani unapata uhai kila siku, kila saa unapata nini? Uhai, haufi, uko tu moto moto, eh? Haya, so hiyo nimefikiria ni muhimu ili tujue tunaposoma hili neno leo, Mungu anapokunenea ni pumzi anatia ndani yako, na lazima tubadilike. Katika hii dunia kuna watu aina tatu. Mtu wa kwanza ni mtu wa kidunia, Bwana Yesu asifiwe, ambaye hamjui Mungu, eh?
Ndio.
Hajampokea Kristo, yeye hata shetani hana shida na yeye. Wewe endelea tu kufanya mambo yako. Alafu kuna mtu wa pili ambaye ni mtu wa kiroho, eh?
Kiroho.
Ambaye ni yule ameokoka, amekamilika, amekuwa straight na anafanya mambo yale ambayo ni jema, anatembea katika haki. Alafu kuna mtu wa tatu. Mtu wa tatu ni yule wa vuguvugu, anaitwa hivyo, ile maji vuguvugu, ile tukiosha mtoto tunaweka kikokoro, tunaitanga hivyo kwetu.
Ndio.
Unaweka hivi, unasikia kama ichomi, ndio unaingiza mtoto wako ndani. Sasa kuna huyo mtu hajui kama ako kwa dunia na hajui kama ako kwa Mungu. Ni mtu ambaye alimkubali Kristo, lakini mambo yake yote ukiangalia yanakaa kwa dunia.
Lakini akija huko anasema nimeokoka, nimeokoka, mpaka watu wanamshuku. Na hiyo tunaweza pata katika Wakorintho wa kwanza mstari wa pili, kuanzia mstari wa 14 hadi 16. Weza tufungulia. Basi mwanadamu wa tabia ya asili hayapokei mambo ya Roho wa Mungu. Yaani huyu mtu wa dunia anaitwa mtu wa asili, eh? Mtu wa asili, asili ni kama wewe ndio ule wa kwanza, yaani uko tu hapo. Huwezi kuyapokea mambo ya Roho wa Mungu, maana kwake huyo ni upuzi. Wale watu wa dunia, kitu chochote cha Mungu huwa ni upuzi, wala hawawezi kuyafahamu kwa kuwa yatambulikana kwa jinsi ya rohoni. Hayo mambo ya Mungu yanatambulikana tu kwa jinsi ya roho ya rohoni. So lazima uwe katika roho ndio utambue mambo ya Mungu. Lakini mtu wa rohoni huyatambua yote. Mtu gani? Wa rohoni, ambaye ni nani? Ni mimi na wewe. Huyatambua yote, wala yeye hatambuliwi na mtu. Yaani wewe saa zingine watu hawakutambui. Hata Kristo alipokuwa anatembea katika hii dunia hawakumtambua, hawakumwelewa, walishangaa huyu ni mtu aina gani, ni mtu aina gani? Lakini maana ni nani aliyefahamu nia ya Bwana amwelimishe? Lakini sisi tunayo nia ya Kristu. Sisi tunayo nia ya Kristu. Katika Kizungu ilikuwa nasema we have the mind of Christ. Our mind has been transformed. Akili zetu, nia zetu zimebadilishwa katika Kristo. Ukiwa umebadilika, mambo huwa ni different sana, si ndio? Eh? Nataka kupeana example. Najaribu kupeana example. So, kuna vile akili zako kawaida tuseme, kuna vile ukiwa umeona dada yako, tuseme kama wanaume, hata akiwa mrembo aje, huwezi mtamani. Ni ukweli ama ni uongo?
Ni ukweli.
Eh? Si ndio? Eh, lakini ukiona mwingine uko nje, unafanya nini? Unaanza kufikiria mambo ingine. Ni ukweli ama ni uongo?
Ni ukweli.
Eh? Ukiona mama yako hata awe mrembo aje, eh? Baba yako yeye akimuona anafanya nini? Anapapatika, anasema, "Hey, this is my wife," eh? I believe we are all adults here. So, but when you, mtu mwingine, wewe ukiona mama yako unasema, "Hey, this is my mom." There are limits. Eh? When you are in the Lord, your mind is transformed. That even if you see your sister, your brother, you take them as your sister and brother. Hakuna mafikirio mengi mengine, yani mambo ya mwili haya dominate, eh? Hayatawali katika maisha yako kwa sababu umebadilishwa, umekuwa kama Kristo. Nia yako ni kama Kristo. Lakini ukiwa pale duniani mambo hufanyika mambo ambayo hayako. Kwa hivyo tunaambiwa sisi ambao tuko katika Roho, tuko na nia ya Kristo. Kuongea kwetu ni kama Kristo, kutembea kwetu ni kama Kristo, kila kitu tunafanya ni kama Kristo. Nia zetu katika kazi yako, saa zile unapofanya kazi yako, nia yako ni gani? Eh? Ni kumpendeza Mungu. So tumesema kuna watu aina tatu: mtu wa dunia, mtu wa kiroho na mtu wa hapo katikati. Lakini Biblia inasema katika Revelation, Ufunuo, kuwa yule mtu wa katikati Mungu hamtaki, si ndio? Anasema if you are neither cold nor hot, nitakuspit, nitakutema kutoka kwa mdomo wangu. Kwa hivyo leo asubuhi ya leo ama ni mchana, lazima tuamue, wewe uko katika kiroho ama uko katika dunia. The choice are two. Lazima uchague tu moja.
Na kama uko kwa kiroho, ni uishi kwa kiroho, kwa kiroho, kwa sababu nyakati tunapoishi ni nyakati za hatari. Praise the Lord. I know Wakristo huwa tuko ignorant sana, sijui ignorant ni nini kwa Kiswahili, lakini wapuuzaji sana, that hatusomi news, hatutaki sisi tuko katika Yesu, tumeomba asubuhi and we move and all that. And ukitaka kujua mambo ambayo yanafanyika saa hizi katika hata dunia yetu Kenya, Bwana Yesu asifiwe. Wacha niwaulize, kulikuwa na Prince Charles, alikuja kufanya nini? How many of us what he came to do? Hii haikuwa shamra shamra, si ndio? Tulisikia tu Prince Charles amekuja na akatoka akaenda. Alikuja kufanya nini? Anybody mwenye alikuwa curious alikuja kutembea? Hajatembea Kenya Prince Charles. Yeah? Lazima tujue, ndio ujue pia ukiomba kama Mkristo, unajua unaomba kutoka angle gani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Niwaambie alikuja kufanya nini? Ati, hakuna mtu anajua. Alikuja kucelebrate 100 years of Illuminati. Si mambo yao iliishia hapa baharini. I know people don't do any research about why did this guy just came, akaja mbio mbio akamalizia mambo yake hapa Mombasa baharini. Na nakumbuka tulipokuwa tunaenda ile inaitwaje, apostolic visit, wale walikuwa tuliombea Mombasa sana, kwa sababu hapa ndio maroho aina nyingi yamepandwa. Bwana Yesu asifiwe. Na kama hujui kuomba, itabidi uombe, kwa sababu Biblia inasema mwanadamu, men ought to pray. So hujui kila alifanya, si ndio? But wali celebrate 100 years here in Kenya of Illuminati. So hujui walipanda nini hapa Mombasa, hujui walifanya mambo gani, but that is it. That was what was happening. Na akatoka hivi hivi, hata hatukujua alienda lini, si ndio? I believe such a visit would have been a state visit yenye watu waliona. But when you look at such things, ukiamka kuomba asubuhi, saa zingine unaburudika tu, hujielewi hii Mombasa. Ukitaka kusoma neno, hauelewi nini inaendelea. Kuna maroho ambayo yameinuliwa hapa mahali. So kama Wakristo, kama hatutakuwa na roho ambayo iko juu, kwa kizungu tunasema a superior spirit, so that you can discern what is pulling you down. Huyu si mimi, si kawaida yangu kutoomba, si kawaida yangu kutosoma neno, si kawaida yangu kutoenda mikutano. Ukija siku hizi mikutano hapa ni teens na pre-teens kidogo, wamama tuko biashara, kina baba tumejipatia shughuli nyingi nyingi. Praise the Lord. Unajua last Sunday nilikuwa nauliza teens, nikawauliza, wewe ulikuwa wapi Friday? Nilikuwa nyumbani. Unafanya nini? Na watch TV. Ulikuwa wapi? Nyumbani. Unafanya nini? Na keti. Yaani nothing that is constructive. And unajua niliwaambia nini? You are the five foolish virgins. And then they are like, oh, teacher unasema nini? Lakini si ni ukweli. You are just at home, seated, doing nothing. You are a Christian. Yes, all of them were virgins. Sisi wote ni Wakristo, tuko na hiyo title. But there were five wise and five foolish. So where do you wish? Niliwauliza kabisa, where do you fall? Eh? You are the five foolish because you did not choose. Hawakuchagua kuja kuacha TV, kuacha kunyorosha miguu kwa nyumba, kwa sababu hakuna mzazi alikuwa amewakataza. Nimepeana hiyo example ndio pia to examine our lives. Tujiangalie, are you among the five foolish ama wewe ni wale werevu? Hivyo ndio mimi huwa nasoma neno na nikajinenea, na Mungu akaninenea pia, na yaani naiweka katika maisha yangu. Nilipotoka kazini nikakuja nyumbani, ingekuwa ninaitiwa pesa mahali fulani, hata singefikiria nimechoka, ningetoka hivyo hivyo na nikimbie na nifuate nini. Then.
Si kuenda mkutano najiambia stupid, foolish virgin. Biblia inasema heri siku moja katika uwepo wa Mungu kuliko maelfu. So ile ni sali moja ambalo umejitolea, hata kama umeshuka tu na ukaja 30 minutes ukaomba ukasikiza neno, it makes a lot of sense. It is like 1,000 years that you have spent zenye unge spend huko nje. So ninataka tu kuwachangamsha kuwa we are of superior spirit. Roho yetu ndio tuweze kuelewa nini inaendelea. Najua tumecheka sana na kama Wakristo we are just, yani hatuchukulii maanani. Tuliposikia by December hakuna vitambulisho tena, kutakuja na nini? Kitambulisho kitakuwa nini? Ai, itakuwa ni kuweka kidole ama jicho lako, si ndio? Na wataanzia nani? Watoto wadogo, watoto wa kuzaliwa, watoto wetu, eh? Such that they can track you anywhere, eh? So hivi vitu tunaona ni vitu ziko katika kiroho. Shetani anafanya mambo yake, na kama wewe hauna roho iliyo juu kuliko ya shetani, basi mambo yatakupita na utapatikana unawares. Hiyo inaitwaje kwa Kiswahili? Utapatikana dukani kwako Jeni, unaendelea na mambo yako kuuza kuuza, na mambo imetendeka. Eh? Tutapatikana tukifanya mambo yetu na kumbe Mungu alitutaka tuwe mahali pengine. Kwa hivyo leo hii nataka niseme kuwa Mungu ametupa roho wake, na sisi roho zetu ziko juu kuliko maroho haya mengine. Bwana Yesu asifiwe. Na unapojua hivyo, unachochea ile gift ambayo Mungu amekupatia, kile kipawa Mungu amekupatia. Roho wa Mungu usimfanye akatulia katika maisha yako. Lazima uwe unachochea ndio aendelee kuchoma ndani ya maisha yako. Biblia inasema katika Hebrews 1:7, Waebrania 1:7, na kwa habari za malaika asema, kwa habari za nani? Za malaika anasema, that is Mungu. Next. Lakini kwa habari za mwana asema. Sasa habari za mwana, nani ndio mwana? Si ni sisi? Umepata haki, umechukua. Mbona sioni ikienda vile mimi nilisoma katika Kiswahili, ile version nilikuwa nasoma.
Penda.
Tuanzie 7. Wacha nianzie tu 6 ndio basi itiririke. Hata tena amletapo mzaliwa wa kwanza ulimwenguni asema, na kwa habari za malaika asema, lakini kwa habari za mwana asema, umependa haki, umechukia maasi. Kwa hiyo Mungu wako amekutia mafuta ya shangwe kupitia wenzio. Na tena hizo habari, hey, I don't know what version is that. Yeah. Inasema Waebrania 1:7, na kwa habari za malaika asema, afanyaye malaika zake kuwa nini? Pepo. Anafanya malaika wawe nini? Pepo. Na watumishi wake kuwa miala ya moto. Watumishi wake kuwa nini?
Mia
Miala ya moto. Kwa hivyo sisi ni miala ya moto.
moto.
Praise the Lord. Hata tuko juu ya malaika, eh? Na ndio maana shetani anakuchukia zaidi, kwa sababu anajua uko juu yake na angependa akugandamize ndio usijue kuwa uko juu yake. Kwa hivyo Biblia inasema kuwa amefanya watumishi wake kuwa miala ya moto.
Moto.
Sema mimi ni miala ya moto.
Mimi ni
Eh? Na moto unafanyanga aje? Eh? Siku ingine gasi imenuka tukiishi plot 10. Eh? Nani ameona ile clip ya Winza? Eh, gasi inanuka, gasi inanuka, kila mtu anatoka, kila mtu anatoa sanduku ya certificate nini, kwa sababu wanajua moto unakuja. Moto unapokuja hivyo ndio watu wanafanyanga, si ndio? Na kama we ni miala ya moto, mahali ambapo uko unachoma. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu we ni mtumishi wa Mungu, umefanyika nini? Moto. Eh? Moto haujui mdogo, haujui mkubwa, si ndio? Haujui nyumba ya nyani, haujui nyumba ya magongo, si ndio? Ikija inachoma, inachoma na inateketeza. Kwa hivyo tumeitwa kuwa miala ya moto, tuteketeze uovu wote wa dunia, teketeza magonjwa yote, teketeza kile ambacho hakimfurahishi Mungu. Tumeitwa tufanye nini? Tuteketeze. Praise the Lord. Sema mimi ni miala ya moto.
Mimi ni miala.
Moto.
Moto.
Ambia jirani yako moto.
Moto.
Akikuona wewe ni moto.
Moto.
Wanasemanga aje moto wa kuotea hapo sasa.
Mbali.
Kwa sababu tukiingia tunabadilika. Ukichoma nyama inalaini. Tukiingia hapo tunafanya kama kitu hakiko sawa kinakuwa sawa. Hebu jiulize, unapotembea katika marafiki zako, katika chama zako, katika kazini, wanakujua kama nani? Eh? Moto. Eh? Akiingia wanasema, ndio huyo moto, moto wa Yesu anaingia. Eh? Ataanza na ile Biblia na kutukumbusha kuwa sisi ni watoto wa Yesu na Yesu anatupenda. Hivyo ndio inafaa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na huu wakati tunaishi, yule wakati wa Noa tulisema, si ndio? Hivyo ndio Biblia inasema, eh? Na lazima tuwe tayari. Tunangojea ile inaitwa rapture, si ndio? Lakini lazima tuwe tuko katika mbio za kufanya kazi ya Mungu, ndio atakapokuja atupate tunatembea pamoja na yeye. Huyo ndiye anaitwa mtu aliye na roho iliyo juu. Bwana Yesu asifiwe. Juu ya maroho yote. Praise the Lord. Biblia inasema katika kitabu cha Mathayo 3:11. Mathayo 3:11. Unajua moto ni mzuri. Moto unapika, eh? Chakula inaiva mnakula. Lakini ukianza kushika mattress, tena moto unakuwa nini? Hapo sasa. Eh? Si tunajua mattress ndio injinia ya moto. Ukitaka vitu vichomeke kwa haraka, weka mattress, eh? Utaona vile moto inafanya. So ukiwa we ni moto, ukiingia mahali unafaa kufanya mambo yawe sawa, yanafanyika sawa. Ukiingia mahali kuna uovu, unaharibu uovu wote. Mathayo 3:11 inasema, kweli mimi nawabatiza kwa maji na kwa ajili ya toba, bali yeye ajaye nyuma yangu ana nguvu kuliko mimi. Huyu ni Yohana alipokuwa anabatiza, anaelezea watu sasa, kabla hajawabatiza, anawapa kasamon, anawaambia mimi nawabatiza kwa maji kwa ajili ya toba, lakini kunaye anayekuja nyuma yangu ana nguvu kuliko mimi, wala sistahili hata kuvichukua viatu vyake. Yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa, semeni kwa sauti, kwa moto.
Moto. Moto.
Eh? Sasa ukishabatizwa na moto, serious. Eh? Si unaenda tu ukichoma kila mahali, eh? Fire for fire, eh? Unaenda tu ukisambaza moto. Ukikaa karibu na mtu ambaye ako vuguvugu, anakuwa moto.
Moto.
Hebu jiulize, wale rafiki zako ambao wameokoka lakini wako vuguvugu, mbona hujawafanya wakuwe moto? Pia wewe una shida, si ndio? Kwa hivyo hivyo ndio huwa na that is how you examine your life. Praise the Lord. Ama mimi hivyo ndio huwa nafanya.
Najiuliza kama huyu rafiki yangu ameokoka ndio, lakini unaangalia njia zake, yaani kuna vile tu unaona huyu mbona hakui moto, na mimi niko na yeye natembea kila siku, tunazungumza kila siku, tunakula lunch pamoja kama ni kazini, lakini yeye amebaki vile vile, na wewe unasema uko na fire. Kweli uko na fire? Ungekuwa na fire akikuona my sister, the Lord has done the Lord, hiyo ndio ilikuwa katika ile kanisa ya kwanza.
Ya kwanza.
Walibatizwa katika moto, na hapo kwa hapo injili ikatupwa na Peter na watu 3,000 wakafanya nini? Wakaokoka.
Wakaokoka.
Fire.
Yes.
Yeah? When you are fire, but when you are not fire, you are there. Huko na watu hawajaokoka, hawakuogopi, wako tu wanafanya matusi yao, wanasema vile wanasema, na umenyamaza, hauna shughuli. So are you fire or you are lukewarm? Na Biblia imesemaje? Lukewarm anafanywaje? Anatemwa, anatupwa.
Anatemwa.
So chagua, chaguo lako ni mbili, ni mbili. Na vile huwa anasema there are two eternities. Praise the Lord. Eh? There are two what?
Eternity.
Eternities. You either go to eternal hell or eternal life. Praise the Lord. Mahali utachomeka hauishi. Unajua watu hufikiria ati utakuwa tu hapo unachomeka, unapiga story ukichomeka wewe. Who said so? Unajua juzi I saw a clip, eh? Raila alisema ati unajua hata ukifika hell utakuwa na rafiki zako wengine, utapiga tu story. Nani alikuambia kwa lake of fire utapiga story? Moto ni kama mtu anazama ukiwa ndani ya maji. What do you see? Water everywhere. What hata huwezi kufungua macho, huwezi kubreathe.
Kabisa.
So you can imagine the lake of fire.
Fire.
Alafu mtu akisema tutapiga story huko. How? That is not even a place to be thinking of. Praise the Lord. Eh? It is not even a hey, hata hutakangi kufikiria. Sisi ni wapi? Eternal.
Life.
Praise the Lord.
Amen.
And we start living the eternal life now because Biblia inasema, those who receive it, for God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whoever believes in him may have,
One. Son. Eternal life.
ama mjui, you should not perish but have eternal life.
Eternal life.
So eternal life haitaanza ukishakufa ati huko ndio inaanzianga. Eternal life starts now. Ni unaanza kufanya vitu ambazo ni za kiroho na roho aliye juu, kwa sababu umebatizwa katika moto. Moto haiambiangi ati ule ndio mlango. Moto inapita, haijui dirisha, inafanya nini? Inapita. Moto haujui mbao, haujui chuma. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lazima tuwe katika roho iliyo juu, juu ya maroho mengine yote.
Yote.
Unajua, ukiwacha zile Naija, wale walikuwa kitambo it was Naija ilikuwa ikitokea tu hivi unaona, na unaona vile hao wale watu wako katika ile side ingine ya darkness, katika giza, wale wanajua mambo yao ya kiroho sana, si ndio? Hata wanakuita kwa kioo, kuja kwa kioo, kufa na una ni ukweli ama ni uongo? Hiyo tulikuwa tunaona, tunaonanga Naija. Eh? So those are things that happen, si ndio? Na hata ukisikia kitambo tulikuwa tunaambiwa hata kuna uchawi ya macho iko huko kwetu.
We.
Asubuhi niliambiwa niache kuchomea Wakisii. Ne? Kuna kuanga na ile uchawi ya macho, unakula alafu mtu anakutupia uchawi ya macho, tumbo inafura. Imagine wewe ni wa roho iliyo juu zaidi ya yule anayetupa. Alafu ukimuona unatoroka, unatoroka, hutaki kukula karibu na yeye, unasema atanitupia zile vitu. Na Biblia inasema nini? Sisi tumebatizwa katika roho iliyo juu, roho ya moto.
Amen. Moto.
Si ni ukweli?
Ni ukweli.
Tulikuwa tunaambiwa hata ule usimsalimie, ukimsalimia atakupatia nini? Hiyo uchawi. Uchawi sielewi. Eh?
Kwa hivyo ulikuwa ukimuona, woi, unaomba, unapiga kona, asija akakupea uchawi ya mkono.
Ya mkono.
Imagine if I knew that right now, eh? That I'm of a superior spirit. That in fact yeye akiniona anafaa afanye nini? Akule kona, kwa sababu naweza mtoa hiyo uchawi yake. Praise the Lord. Superior. There are people here who have never gone bara kwa sababu wanaogopa mchawi mwenye ako bara. Unajua hivyo?
Eh,
Watu wameshindwa kujenga manyumba kwa sababu wanaogopa mchawi.
kabisa. Mchawi.
We are of a superior Praise the Lord.
Spirit.
Kuna watu wameshindwa kufungua biashara mahali fulani kwa sababu waliambiwa yule mama yule yeye anatumia nini?
Amen. Madawa.
Eh, madawa. Unajua hiyo mama hiyo? Eh? Yani I'm just trying to bring it that you are of a superior spirit, wewe ni wa roho iliyo juu. Haufai kuogopa. Fungua biashara yako na uone vile roho atatembea na customers watafanya nini?
Amen.
Watakuja, kwa sababu wewe ni wa moto.
Watamiminika.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yule jirani atafeel moto mpaka atakuja kusema huyu sijui yake ni gani anatumia, halafu utamwambia yangu ni ya wapi?
Kabisa.
Ni ya Yesu, yangu ni ya Roho Mtakatifu, kwa sababu watataka kujua huyu yeye ile kijiti yake ni gani.
Yes.
Huko kwetu tunaziita vijiti, eh? Kijiti yake ni gani? Ni gani? Na akikuja unamwambia dada, wewe nina kijiti ambayo ni kijiti ya vijiti anywhere, eh? Come I show you the one who has made me prosperous. Praise the Lord.
Amen.
Wapendwa, ningependa kuwaambia nyakati tunazoishi, it is action time. Praise the Lord. Hii generation siyo ya kusema tu, ni kusema na kutenda.
Tenda.
Asifiwe Yesu. Ni ukweli ama ni uongo?
Amina. Ni ukweli.
Watakuja tu, yaani wataokoka wakiona zile vitu ambazo zinatutendekea maisha yetu yanapobadilika.
Yeah. Amen.
Eh? Kwa nini niwe mwokovu na wewe una languish kama mimi, unalia kama mimi, unakaa tu kama mimi? Praise the Lord.
Yeah.
Haina maana, si ndio? Wacha tubaki vile vile, lakini wanapokuona katika hizi nyakati watu wanalia, wewe haulii, wewe uko na roho aliye juu ya roho zote.
Zote.
Na tunapojua hivyo, hata wakati wa kuomba unajua vile unaomba.
Naomba.
Biblia inasema we do not fight against flesh and blood. Vita vyetu si vya nyama na damu. Vita vyetu ni vya kiroho, na itachukua tu mwanadamu ama mtu ambaye ni wa kiroho, ambaye ana roho juu ya maroho zote. Praise the Lord.
Amen.
For you to overcome. Praise Jesus.
Hallelujah.
We have Jesus. He has already overcome. Tayari amefanya nini?
Amen.
Ametushindia. Wewe ni kutembea katika huo ushindi. Maybe nipeane tu example moja. Kuna watu katika Biblia ambao walikuwa na roho ambayo ilikuwa juu. Mmoja wao ni Enoch. Na Enoch ni kielelezo kizuri cha wakati huu wetu. Kina Elijah, eh? Yaani walitembea na Mungu mpaka Mungu akasema huyu hafai kufanya nini? Kufa. Huyu anafaa tu kukuja, kuja, kuja tayari. Ai, nataka tu ukae hapa na mimi, wacha hii sasa ya kuwa duniani, bado nashughulikia mambo ya dunia. Akamuita. He never saw death. Elijah, eh? He was walking with God, hata na hasira zake na nini na nini, but alitembea na Mungu mpaka Mungu akafanya nini? Na kuna wale pia walikufa. Wacha nikwambie, angalia maisha ya Moses, eh? Moses alikuwa na udhaifu wake, lakini alitembea katika uwepo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo ndio generation ambayo itakuwa rapture.
Amen.
Kama utembei kila wakati, kila usiku na Mungu, hautakuwa raptured. Praise the Lord. You have to be God conscious. Praise the Lord. In everything you do, God conscious.
Eh? Moses alitembea na Mungu, akakaa na Mungu, wanazungumza, wakazungumza. Joshua analeta chakula, anaweka hapo, anarudi, anaweka, anarudi, anaweka, anarudi. Eh? Moses ako huko juu. Alipotoka huko juu alifanyaje? Waisraeli walipomuona, eh? Alikuwa na miala ya moto. Praise the Lord. Na hivyo ndio inavyofanyika kwa wale ambao wako na relationship, uhusiano na Mungu. Praise the Lord. Na sio uhusiano wa jioni tu dakika 15. Unatembea. Enoch walked with God. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama mnanifeel, eh? Unajua unaweza zungumza ukasema wananipata kweli. Praise the Lord. Yaani kule kutembea na Mungu, unapotembea uko katika tu God conscious. Biblia inasema all creation, vitu vyote hii dunia vinalia, they groan, awaiting the manifestation of the sons of God. Kama ni kiti kinalia, mbona nimekaliwa sana? Kama ni meza inalia, mbona naharibika? Kama ni mnyama analia, they are waiting for who? The sons of men. The sons of God. Praise the Lord. Unajua ukiambiwa tembea kama Yesu, alizungumzia kila kitu. Anazungumzia mti, anauambia mbona una matunda wewe? Eh? Kufa. Kesho wakipita hapo imefanya nini? Imekufa. Anazungumzia samaki, si samaki iko live, samaki ambaye amekufa anataka kuliwa. Anamwambia huyu samaki, we multiply, ukue sijui elfu ngapi, hawa watu wote wakule washibe na uba. Praise the Lord. Superior spirit. Kwani si hivyo ndio inafaa? Si tumeambiwa tuwe na nia ya Kristo? Hiyo ndio kutembea sasa, eh? Unabadilika, unakuwa kama Kristo. Do you know, I think nimesema hii. Ile wakati Judas alikuja kumsaliti Yesu, unataka kuniambia hawa soldiers, hawa Mafarisayo, si wamekuwa wakiona Yesu katika temple? They had seen him. But mbona hiyo siku wanataka mtu amuidentify? Eh? It is because yeye na wale wafuasi wake walikuwa tayari wamefanana. Mpaka huwezi jua ni nani ndio nani. So lazima wangepata mtu awaambie ndio ule. Eh? So ukitembea katika ule uhusiano na Mungu, unatembea unafanana na yeye, watu wakikuona wanasema, hey, yule ni mwokovu, ni holy, ni perfect. Na hatupendi kusikia hayo majina. Mtu akikwambia hey, we uko holy, unasema sikuwa holy, si holy. Mbona uko perfect hivi? Hapana, si perfect. The Bible says, be ye perfect as your Father is. It's nothing to be ashamed of. When they say, ah, Kerubo, mbona uko unajifanya holy sana? Sio najifanya. I am holy. Hey, praise the Lord. Pigia Yesu makofi. Mimi kama uko ashamed, I don't know. But mimi wakisema uko holy, nawaambia yes, I am holy because I carry a holy God. Eh? And he has transformed me. Praise the Lord. Hivyo ndio inafaa. Hakuna sasa kuogopa. Ni kutembea na ujasiri kwa sababu umebatizwa kwa moto. Na moto ukienda kila mahali unafanya nini? Unachoma. Lazima watu wajue umefika. Choma mtu. Praise the Lord. Choma. Choma mpaka wakikuona wanaogopa. Hizi tuko tu tunasema vitu tunasema, wakipiga stori zao tuko hapo tunapiga eh. Choma, rebuke. Eh? Praise the Lord. Hiyo ndio kuwa moto. Bwana Yesu asifiwe. Yaani Moses anatembea na Mungu mpaka anapokufa, Mungu anasema nini? Hakuna mtu anaattend funeral. Ni mimi namzika mimi mwenyewe. Imagine God saying that about you. Eh? Huyu ni wangu. Ni mimi tu namzika. Eh? Na hata Waisraeli hawakujua alizikwa wapi. Wana Yesu ni mlima fulani huko, eh?
Because God himself did it. Alikaa na Mungu mpaka Mungu anamwambia kuja, nataka uende mahali fulani ukakufe. Imagine ni wewe. You know, I always read those things and I say, oh my God, now you tell me today. Yeriko, nataka uende mahali fulani unaenda kukufa. And I'm like, God, anaenda kukufa? How? You can't see I have small kids. I think that is how naweza jitetea saa hii na watoto. Niseme, hey, Mungu, si unaona watoto bado wadogo, wananihitaji, wanafanya nini? Asi anasema yeye ni baba ya mayatima. So akiniita nafaa tu nie, anakuenda ukakufe pale. Nafaa nifanye nini? Nitakuwa kama Hezekia, nitadeclare. Anyway, when you know that for you to die is gain, there is no debate about it. Praise the Lord. Eh? Ukijua kwako kufa si loss, eh? Hakuna kitu kimepotea, lakini umeenda kuendelea na maisha. So you are not afraid of death. You can stand for Christ. Praise the Lord. So Moses akaitwa, akaenda huko, he died. And later on in Jude tunakuja kuona vile shetani alikuwa anang'ang'ania hata mwili. Bwana Yesu asifiwe. Huyu shetani naye. Yaani unakufa mpaka shetani pia anataka mwili yako. Sasa. Sio. What kind of a guy was this? Praise the Lord. Si mwili inafaa ioze huko. Eh? Shetani anang'ang'ania mwili. Archangel anakuja, wana fight, eh? The Lord rebukes you. Akaachilia mwili. Ama hamjasoma hiyo? Eh? So some things are not written there, but unakuja kuzipata huku nyuma nyuma. You are of a superior spirit. When you are roho iliyo juu. God should have a testimony about you. Praise the Lord. Eh? Akiangalia chini akiulizwa, eh? Wewe unafikiria shetani analala? Saa hii pengine kuna kikao mahali chako kimewekwa. And if you are not of a superior spirit, who is speaking for you? Praise the Lord. You can imagine Job yuko na watoto wake na nini na nini, na shetani tayari ashafika huko, anasema Mungu, si una Mungu anamwambia kuna mtumishi wangu anaitwa nani? Job. Imagine Mungu akisema hivyo kukuhusu wakati huu, that shetani anaenda anamwambia hakuna watu huko chini. Ah, huko chini wote ni lukewarm, wote hawajielewi. Alafu Mungu anamwambia hapana, kuna mtumishi wangu Kerubo, enda enda umuone, hata ukichukua kila kitu bado ataishi akinitukuza. What a testimony. Praise the Lord. Na hao ndio watu Mungu anatafuta wakati huu wa saa hizi, na nakwambia kama hautakuwa wa roho iliyo juu ya maroho zote, hautatoboa. Praise the Lord. Zile nyakati tunaishi saa hii, shetani ako mbioni na mambo yake, na sisi pia lazima tu redeem time because hatuna wakati. Ukiangalia vile mambo yanaenda, wale mnasoma Hamas wapi, hizo zinafanya vita siku hizi kwa maofisi kabisa, eh? Kwa wale Wakristo ambao wanajua, eh? But let me tell you, if you know who is in you, na ule moto ambao uko nao, yeah. Nani anakumbuka Elisha? Ni Isaya. Nikimalizia, ukisoma Isaya 6:6 inasema Isaya alikuwa katika ni kama maombi hivi, Mungu alikuwa anamzungumzia, and then kukaja na malaika akaenda akatoa coal, coal, coal. Ni makaa, makaa kutoka kwa throne ya Mungu, makaa moto, eh? Alafu hiyo makaa moto, huyo malaika mwenyewe hangeweza kushika hiyo makaa na mkono, alichukua zile vitu tunaita tongs, eh? Akachukua hilo kaa, alafu akaja akaliweka kwa mdomo wa nani? Wa Isaya. Na Isaya hakuchomeka, but badala yake alifanya nini? Alianza kuprophesy. Praise the Lord. Hiyo ndio moto ambayo iko ndani yako. Mungu anapoweka, anapokubatiza katika Roho Mtakatifu na moto, unaanza kuchoma, unaanza kuzungumza, kuongea mambo ya Mungu. Praise the Lord. At the same time, ukiona hapo mbele tena, Isaya anasema I'm a man of unclean lips. Ule moto unapurify tena, unaanza kuona mahali umelegea, umelegea. Praise the Lord. Huo ndio moto tunataka tunapojitayarisha. Next week ni revival. Kesho tunaanza fasting. Anza na fasting ya kesho. Praise the Lord. If you never fasted for this one year that has gone, if you fasted one twice, this is revival towards the end of the year. Kesho ni fasting. Praise the Lord. Simulisikia kwa matangazo ama tumemaliza? Matangazo ilienda na si tukasahau. Najua kuna kishasoma tunasahau kabisa. Eh? Kesho tunaanza nini? Fasting. Na ni ya siku ngapi? Mbili peke yake. Eh? So purpose in your heart that God, if your prayer life ilikuwa imeenda chini, if your word life ilikuwa imeenda chini, God revive me. Mungu huwa anaangalia ile roho ambayo inataka inamtamani. Praise the Lord. So kuanzia kesho, as we move towards the revival week, tukiendelea, ambia Mungu, nataka unifanye niwe moto. Sema moto, moto.
Moto.
Kuna ile wimbo tulikuwa tunaimba, lakini sana sana huwa tunaimba tukiwa strike. Watu waliubadilisha, sijui kama mshasikia. Moto umewaka, moto umewaka, na watu wako hapo tuna dance, moto umewaka, mpaka saa zingine unashangaa ni moto gani hii imewaka? Ni moto wa strike, lakini saa hii si moto wa strike, ni moto wa ye. Praise the Lord. So purpose in your heart. In these last days, the Lord is pouring out his spirit and it is in fire. So those who are ready will be fire for him. Wacha akija akupate ukimfanyia kazi. Akija akupate unatembea pamoja naye. Watu ni wengi wa superior spirits kwa hii Biblia. Unaposoma, omba Mungu akupe revelation. The Holy Spirit akupe revelation. Biblia ni tamu. Praise the Lord. So God bless you as you just be fire for God. Thank you.